Akisema ati what does Ruto must go mean? Kwanza akuja atuambie wakati alikuwa anasema Kibaki must go, alikuwa anamaanisha nini? Akituambia ati how does he go, ameanza kuquote constitution. When we demand accountability, now he comes with the constitution when it is convenient for him. Wakati tunasema let him use the same constitution kuambia polisi wakuwe serious, hataki kuelewa.
Anasema yeye si mkubwa polisi.
Nimeangalia nikaona Murkomen anashika exhibit kwa crime scene with bare hands. Exhibit kwa crime scene. ID ya watu ambao wanafaa kuwa suspects ya wizi. Murkomen akainama, akashika na mkono, akaiangalia, akarudisha chini. Mimi nataka niulize, tukipeleka kwa forensics, si tutapata fingerprint ya Murkomen hapo?
So ni yeye ndiye aliwaua.
Sasa si tumejua nani aliiba kwa supermarket? Si ni Murkomen? Si ni Murkomen?
Tunajua already ni
So, we. Oya.
Hapana, tutoe huu.
Huyu jamaa utapigwa sasa uende nyumbani ukiwa na polisi.
alafu wanipige haki.
Hata labda wanipige hapa.
Mimi najua Ruto must go. The only thing in this nation.
Huyu mtu ako na stress.
Kasongo enda nyumbani.
Members msijali, ni stress ambaye Ruto ametuweka nayo.
But we goja. We understand the guy, depression could be setting in.
Yeah. Yeah.
Wewe.
Mwingine ndio huyo.
Mr. Speaker, tutakuwa tunaweka alcohol kwa bunge. Ndio uingie bunge lazima upulize alcohol. Because goja lazima tutakuja na alcohol because hao watu
Bunge haina watu wa kunywa pombe, tunaharibu hiyo unachoma. Ni uji ndio imewalemesha.
sijui huyu uji imewekwa nini.
Ni uji, si pombe.
So Ruto anasema let us not burn the country. What will happen if the country burns? Nataka kuambia Mr. President, when the country burns, we will build. We will build the country. So many countries have burnt and they were rebuilt. Before Europe ikuwe rebuilt to what it is today, their own civil wars destroyed their country. Today they are lending money to us. So Rwanda hapa is one of the most progressive countries. They had to engage in very personal and virulent attacks. Sahi wako na akili. Viongozi wetu wako na tamaa. People are making, they want to make a lot of money so that the problems affecting other people cannot affect them. Unaona barabara iko na matope ni mbaya, and the only solution you think about ni kununua gumboot mingi ati ndo matope isiwahi kuaffect. What about the person without the money to buy the gumboots? And that's the question we are asking ourselves. And therefore tumedecide, tulikuwa tumesema maandamano ya June 25th ni ya mwisho. Baada ya matamshi ya Murkomen tukaamua hapana. The guy has not learned his lesson, so we will come again. Saba saba, tarehe 7, kabla ya saa 7
Wednesday. Wednesday. Wednesday.
lazima tukuje tena tukuwe na mchezo wa paka na panya hapa town. Wanasema ati amekuwa akiuliza watu wa